Na taasisi ya utafiti wa kimatibabu humu nchini KEMRI iko katika harakati za kubuni chanjo mpya dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu baada ya kubainika kwamba ile iliyoko kwa sasa haitoi kinga kwa watu wazima. Akiongea katika chuo kikuu cha Mtwapa, mtafiti mkuu katika taasisi ya KEMRI Elijah Songok alisema utaratibu wa kutengeneza chanjo hiyo mpya utachukua muda wa miaka 5, huku akiaminika kwamba itaweza kupunguza vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huo. Taasisi hiyo imesema maambukizi ya kifua kikuu yamekuwa yakiongezeka humu nchini miongoni mwa watu walio na umri wa zaidi ya miaka 15.
BCG tukiendelea tumeangalia kuwa hai sana sana imeanza kuenda chini kidogo kwa mambo ya protection, na tumeanza tena kuangalia kuna hii TB bacteria tumeanza kufanya hiyo kuwa resistance ama hasikii hii mambo ya hii vaccine. So KEMRI inafanya uchunguzi kwa vaccine ile mpya hiyo, tunajua hiyo vaccine itaanza kufanya kazi kabisa katika ile viruses ma bacteria zote za TB yes, haziwezi kukingwa na hii vaccine iliyoko sasa. So hiyo vaccine tunaita M72SO1E new one, hiyo tunafanyia uchunguzi sasa.